لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها المسلمون عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله العظيم، فقد فاز المتقون. واعلموا رحمكم الله أن الله سبحانه وتعالى أكرمنا بنعم عظيم لا تعد ولا تحصى، وأعظمها وأكبرها وهي أم النعمة الإسلام والسنة. قال سبحانه وتعالى: إن الدين عند الله الإسلام. وقال سبحانه: ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. وقال سبحانه: اليوم أكملت لكم دينكم وأتممت عليكم نعمتي ورضيت لكم الإسلام دينا. أيها المسلمون، فعلينا أن نقوم بالشكر العظيم بهذه النعمة التي أكرمنا الله سبحانه وتعالى بها. Enyi Waislamu, ninakuhusieni pia nausia nafsi yangu kumcha Allah subhanahu wa ta'ala, na wale wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala wamefaulu. Kumbukeni Allah akurehemuni ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ametukirimu kwa neema nyingi, neema ambazo haziwezi kuhesabika na wala haziwezi kudhibitika katika idadi yake. Na kubwa katika neema na bora ya neema kuliko zote, neematul Islam was sunna, ni neema ya Uislamu na neema ya sunna ya mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Fal insan mahma kabura wa mahma azma darajatuhu wa hishmatuhu biduni din la qimata lahu. Mwanadamu kadri atakapokuwa na umbile kubwa na kadri atakapokuwa na nafasi kubwa katika jamii na kadri atakapokuwa na heshima kubwa katika jamii, akawa amekosa dini, hana thamani yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Fadinu lislam, dini ya Uislamu, huwa dinu lhaq alladhi irtadahu Allah subhanahu wa ta'ala lana. Dini ya Uislamu ndiyo dini ya haki ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiridhia kwetu. Qala subhanahu: inna Allah astafa lakum ad-dina fala tamutunna illa wa antum muslimun.
Amesema Allah subhanahu wa ta'ala, hakika Allah subhanahu wa ta'ala amekuchagulieni dini, basi msife ila hakikisheni kwamba mnakufa mkiwa Waislamu. Bali Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia ndani ya Qur'an, inna dina 'inda Allahi al-Islam, hakika dini inayokubalika mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni dini ya Uislamu. Waqala subhanahu, na pia Allah subhanahu wa ta'ala akasema, waman yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu wa huwa fil akhirati min al-khasirin, yeyote atakayechagua kufuata dini isiyo dini ya Kiislamu atambue kwamba halitakubaliwa jambo lake lolote atakalolifanya la kheri mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na akhera mtu huyo atakuwa ni mwenye kupata hasara kama ambavyo amepata hasara duniani kwa kukosa dini. Bali akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa huwa asdaqul qailin, al-yawma akmaltu lakum dinakum, leo hii nimekukamilishieni dini yenu, wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza juu yenu neema zangu, wa raditu lakum al-islam dina, na nimeridhia kwenu Uislamu uwe ndiyo dini yenu. Nimeridhia dini kwenu nyinyi, dini ya Uislamu pekee. Yaqulu al-Imam Abu al-Fida Ismail ibn Kathir rahimahullah ta'ala fi tafsirihi لهذه الآية الكريمة، أمسيما الإمام ابن كثير رحمه الله katika tafsiri yake juu ya aya hii tukufu, hadhihi akbaru ni'ami llahi ta'ala ala hadhihi al-umma, hii Uislamu ndiyo neema kubwa kabisa ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ameupatia umma huu. Yani hakuna neema kubwa ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amewapa umma huu kama neema ya Uislamu. Allah subhanahu wa ta'ala ametupa neema ya Uislamu. Hadhihi akbaru ni'ami Allah ta'ala ala hadhihi al-umma haythu akmala lahum ta'ala dinahum, pale ambapo Allah subhanahu wa ta'ala alipowakamilishia hawa Waislamu dini yao, fala yahtajuna ila dinin ghairihi, Waislamu hawahitaji dini nyingine yoyote zaidi ya dini ya Uislamu, wala ila nabii ghairu nabiyihim salawatullahi wa salamuhu alayhi, na wala Waislamu hawamuhitaji mtume mwingine yoyote zaidi ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Walidhalik, na kutokamana na hilo, ja'ala ba'athahu Allah ila al-insi wal jinn, Allah amemtuma mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wanadamu na pia kwa majini. Alipomtuma mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ambavyo ni mtume kwa wanadamu, pia vile vile ni mtume kwa majini. Waja'alahu akhirul anbiya, na Allah tabaraka wa taala akamfanya mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni mtume wa mwisho. Maneno haya Imamu Ibn Kathiri rahimahullahu ta'ala yanatuelekeza na kutufundisha kuitambua neema tuliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, na kuihifadhi neema hiyo na kuitunza neema hiyo, nayo ni neema ya Uislamu. Ilipokuwa Waislamu wamepewa dini ya Allah ya Uislamu, hawahitaji kuwa na dini nyingine zaidi ya dini ya Uislamu, na wala hawahitaji kuwa na mtume mwingine zaidi ya mtume wao Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa ajili hiyo Allah subhanahu wa ta'ala akamfanya Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwa ni akhirul anbiya, kuwa ni mtume wa mwisho. Lakini pia akamtuma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwa wanadamu na pia kwa majini. Fala halalun illa ma ahallahu, hakuna halali isipokuwa ni ile aliyoihalalisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala haramun illa ma harramahu, wala hakuna haramu isipokuwa ni ile aliyoiharamisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa asasu al-islam shahadatu an la ilaha illa Allah, na msingi wa Uislamu ni shahada ya la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar rasulullah. Fashahadatu an la ilaha illa Allah tadammana al-ikhlas, wa huwa an na'budu Allah subhanahu wa ta'ala wahdahu la sharika lah. Shahada ya la ilaha illa Allah imedhamini ikhlas, na ikhlasi ni kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Tunawajibika kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala peke yake pasina kumshirikisha na kitu chochote. Wa shahadatu anna Muhammadar Rasulullah, na shahada ya Muhammadur Rasulullah tadammana almutabaa, imedhamini mutabaa. Walmutabaa wa huwa muwafaqatu hadi an-nabii sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ni kuwafiki muongozo wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wattiba'u tariqatihi, na kufuata njia yake bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fakama annana la na'budu illa Allah subhanahu wa ta'ala, fakadhalika la nattabi'u illa rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Kama ambavyo hatumwabudu isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, pia vile vile hatutakikani kumfuata isipokuwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Itakapokuwa shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndiyo kalimatul Islam wa asasu, ndiyo neno la Uislamu na msingi wake, anawajibika Muislamu kuitambua neema hii, na anawajibika Muislamu kuijua kalima hii, na anawajibika Muislamu kujua ni mambo gani ambayo akiyafanya itakuwa sababu ya kuiharibu kalima hii adhim, kalima ya Uislamu. Yaqul Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu fima rawahu al-Imam at-Tabarani fi mu'jamihi al-Kabir, anasema sahaba mtukufu Abu Dharr al-Ghifari radiyallahu anhu katika hadithi ambayo ameipokea al-Imam at-Tabarani katika Mu'jam al-Kabir, anasema radiyallahu anhu, tarakana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam wama ta'irun yuqallibu janahihi fi al-hawa illa wa huwa yadhkur lana minhu ilma. Ametuacha sisi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, hakuna ndege atapita angani akazigeuza mbawa zake ila Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akituelezea sisi elimu gani inayopatikana katika kitendo kile cha yule ndege kuzigeuza mbawa zake katika anga. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, akasema Abu Dharr, amesema Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, ma min shay yuqarribu min aljanna wa yubaidu min an-nar illa waqad buyyina lakum, hakuna kitu chochote ambacho kinakukurubisheni na pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala na kinakuwekeni mbali na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala isipokuwa mumebainishiwa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam ameondoka duniani akiwa amefikisha ujumbe aliopewa na Allah na ameikamilisha dini aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Hivyo dini ya Uislamu haina mapungufu wala haina dosari na wala haihitaji marekebisho Kutoka kwa yoyote baada ya kuondoka mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Amma ba'du, ayuha almuslimun, inna Allah subhanahu wa ta'ala sayas'aluna an hadhihi an-ni'ma. Enyi Waislamu, hakika Allah subhanahu wa ta'ala atatuuliza sisi Waislamu juu ya hii neema aliyotupa, neema ya Uislamu. Qala subhanahu wa ta'ala, thumma latusalunna yawmaidhin 'anil na'im, kisha hakika mtambue mtaulizwa na Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii neema na neema zingine alizokupeni Allah subhanahu wa ta'ala. Ikiwa tumeambiwa kwamba tutaulizwa, ni wajibu wetu kila mmoja kuhakikisha kwamba huu Uislamu anautambua vizuri, lakini pia anauthamini, lakini pia anahakikisha kwamba ataupoteza wakati wake katika kuhakikisha anaufahamu Uislamu vizuri. Na Uislamu haufahamiki kwa mazoea, na wala Uislamu haufahamiki pasina kusoma. Ni lazima utenge muda kujifundisha Uislamu, ufahamu Uislamu wako vizuri. Haitoshi wewe kuwa wasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah, kisha ukawa hujui maana yake, kisha ukawa hujui sharti zake, kisha ukawa hujui nguzo zake, kisha ikawa hujui vitenguzi vyake. Ni namna gani utauhifadhi Uislamu wako? Kuna uwezekano mkubwa ukabakia na jina na mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ukafika hauna Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu haujui Uislamu wako ni wakati gani unaharibika. Ni sawa na mtu ambaye amejifundisha kutawadha, akajua kutawadha vizuri, alafu hajui vitenguzi vya udhu, hajui vitu gani vinatengua udhu wake. Huyu mtu baada ya kutawadha anaweza akapatwa na moja katika vitenguzi vya udhu, na kwa sababu hajui vitenguzi vya udhu akaingia msikitini akaswali jamaa na akajua ameswali, lakini kiuhalisia mbele ya Allah tabaraka wa taala mtu huyu hajasali. Kwa nini hajasali? Kwa sababu ametengukwa na udhu na yeye hajui vitenguzi vya udhu. Asema Umar ibn Abdul Aziz rahimahullahu ta'ala, man abada Allah bighairi ilmi, mwenye kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala pasina elimu, kana ma afsada akthar mimma yuslih, itakuwa sehemu ya ibada anayoiharibu ni kubwa zaidi kuliko sehemu ya ibada anayoitengeneza. Kwa nini? Kwa sababu hana elimu na ile ibada anayoifanya. Na sisi ni Waislamu, tumezaliwa katika Uislamu na wengine wamesilimu, lakini pasina kuusoma Uislamu hatuwezi kuujua Uislamu. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tunaupiga vita Uislamu pasina kujua kwamba tunaupiga vita Uislamu. Na wakati mwingine tunaweza kuwa tunaudhoofisha Uislamu na kuunyongesha Uislamu pasina kujua kama sisi tunaunyongesha na kuudhoofisha Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu hatuujui Uislamu. Wema waliotangulia walikuwa na juhudi kubwa sana ya kuujua Uislamu. Walisilimu wengine wakiwa ni watu wazima, wengine ni wazee kabisa. Lakini ilipokuwa Uislamu haufahamiki pasina kuusoma, walikaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, wakatenga wakati wao kwa ajili ya kujua Uislamu, kwani Uislamu umedhamini pepo yao na Uislamu umedhamini moto wao.
Pasina kuujua Uislamu ni kwenda motoni, na kwa kuujua Uislamu ni kwenda peponi. Haikubaliwi ibada pasina Uislamu. Kama Uislamu huu utakuwa kwako umeharibika, namna gani utafika salama mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Rawa al-Imam Muslim bisanadihi min hadithi Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Amepokea hadithi Imam Muslim kwa sanadi yake kutoka kwa sahaba Uqbah bin Amir radhiyallahu anhu. Anasema Uqba radhiyallahu anhu, kana alaina ri'ayatu al-ibli, sisi kwetu tulikuwa na kazi ya kuchunga ngamia. Fajaat naubati, ikafikia zamu yangu ya kwenda kuchunga ngamia. Farawahtuha bil'ashi, nikawatoa wale ngamia mapema kabisa asubuhi, ili niweze kuwahi kuwarejesha mapema na kuwahi darsa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. فأدركت النبي صلى الله عليه وسلم وهو قائم يحدث الناس. Nikamdiriki niliporudi, nikamdiriki Mtume sallallahu alayhi wasallam amesimama anawazungumzia watu hadithi. Fayaqulu faadraktu min qawlihi, nikadiriki katika kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, ma min muslimin, hakuna muislamu yoyote, yatawadda fayuhsinu wudu'ahu, ametawadha akaufanya vizuri udhu wake, thumma yaqumu fayusalli rak'atayn, kisha akasimama akasali rakaa mbili, muqbilun biqalbihi wa wajhihi, ameelekeza moyo wake na ameelekeza uso wake kwa Allah subhanahu wa ta'ala, illa wajabat lahu aljanna, isipokuwa huyo muislamu itamwajibikia pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qult, asema faqultu, nikasema, ma ajwada hadhi, maneno mazuri kiasi gani haya. Muislamu akitawadha vizuri akaufanya vizuri udhu wake, akasimama akaswali rakaa mbili, ameelekeza moyo wake na uso wake kwa Allah, amewajibikiwa na Allah kupata pepo. Udhu mzuri utaupata namna gani? Utajuaje kwamba huu ndio udhu mzuri na huu sio udhu mzuri? Kama hutaki kukaa darasani ukasoma, utawezaje kutambua namna ya ikbali alqalbi walwajhi, namna ya kuelekeza moyo wako na uso wako kwa Allah subhanahu wa ta'ala katika hizo rakaa zako mbili ambazo utaswali bila kusoma, utajua namna gani? Aliposema haya maneno ya kustajabia na kufurahi, ma ajwada hadhi, uzuri ulioje wa haya maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Fa idha qailun baina yadayya yaqul, mara mbele yangu nikasikia mtu anasema, allati qablaha ajwad, yaliyozungumzwa kabla ya hapo mazuri kuliko hayo. Yaliyozungumzwa na Mtume kabla ya haya uliyoyakuta wewe ni mazuri kuliko haya. Fanadhartu fa idha Umar, nikageuka kutazama nani huyo azungumza haya maneno, nikamuona ni Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Qala faqala Umar, akasema kumwambia Uqba bin Amir, inni qad ra'aytuka ji'ta anifa, mimi nimekuona umekuja umechelewa darsa wewe. Aliyozungumza Mtume hayo uliyosikia wewe bado si mazuri. Sikiliza aliyozungumza Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, ma minkum yatawadda fayablughu au fayablughu, hakuna yoyote mmoja wenu ambaye atatawadha kisha akaufikisha udhu mahala pake. Thumma qala, thumma yaqul, kisha baada ya kumaliza kutawadha akasema, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, illa futihat lahu abwab aljannati thamaniya yadkhulu min ayuha shaa. Hakuna yoyote miongoni mwenu nyinyi Waislamu atatawadha udhu wake vizuri akafikisha mahala panapostahiki kuoshwa viungo vya kutawadha vizuri, baada ya kumaliza kutawadha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Akatamka haya maneno, ni shahada na ndiyo nguzo ya kwanza ya Uislamu. Akatamka haya maneno, illa isipokuwa mtu huyo aliyetawadha vizuri na akayatamka haya maneno, Futihat lahu abwabul jannati thamania, atafunguliwa na Allah milango minane ya pepo. Yadkhulu min ayuha shaa, na ataingia mlango atakaochagua katika hii milango minane ya pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Angalia haya maneno ya pili, alafu angalia yale maneno ya kwanza. Yapi mazuri kati ya haya maneno mawili? Ndio Umar yamwambia allati qablaha ajwad, yalozungumzwa kabla ya haya mazuri kuliko haya. Sahaba amekwenda kuchunga ngamia, lakini anajua kuna darsa na ninawajibika kuingia darasani niweze kujua Uislamu wangu. Amewahi kurudi haraka, na aliporudi kutoka kuchunga hakuendelea na shughuli zingine, amekwenda kwenye darsa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akakuta Mtume amesimama anafundisha darsa. Darsa aliyoidiriki yeye aliiona nzuri sana, lakini walioidiriki waliokuwa kabla yake ilikuwa ni nzuri zaidi. Na wao kwa sababu ni wajibu wao kufundishana dini, kwa wale ambao hawakuhudhuria darsa ya jana, akamfundisha ndugu yake, amwambia Mtume amesema mtu ambaye atatawadha kisha akafanya vizuri udhu wake, akafikisha viungo vyake vya kutawadha vizuri, kisha akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, akisema haya maneno atafunguliwa milango minane ya pepo. Ayuha almuslimun, ajrun adhim wa amalun yasir, malipo makubwa mno na kazi yenyewe ni ndogo sana ambayo mtu anaifanya kwa kuyapata haya malipo. Lakini huwezi ukayafikia haya malipo pasina kukaa darasani kusoma. Ni namna gani utatawadha vizuri kama alivyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni namna gani utasali vizuri kama alivyokuelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam? Ni namna gani utauhifadhi Uislamu wako na kujua Uislamu wangu hapa umeharibika, hapa umeingia dosari, hapa uko sawa sawa. Wakati gani utajua kama hautaki kukaa darasani ukasoma? Yakulu alayhi salatu wassalam, anasema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man jaa masjidi hadha, mwenye kuja kwenye msikiti wangu huu, lam yatihi illa li khairin yata'allamuhu au yu'allimahu fahuwa bimanzilati almujahid fi sabilillah. Atakayekuja kwenye msikiti wangu huu, hakuna kilichomleta hapa msikitini ila amekuja kujifundisha kheri au kuwafundisha wenzake kheri. Amekuja kujifundisha yeye kheri haijui, ama yeye tayari anaijua, amekuja awafundishe wenzake kheri hiyo. Basi kile kitendo cha kutoka nyumbani mpaka kufika hapa msikitini, mtu huyu daraja yake ni mujahidi fi sabilillah, malipo makubwa sana. Na hakuna njia rahisi ya kuingia peponi kama njia ya kutafuta ilmu, na hakuna shukurani kubwa unayoweza kuitoa ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kukupatia neema ya Uislamu kama kuingia darasani kusoma ukaujua huo Uislamu, ili upate kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwani thamani ya neema ukijua ndipo utaweza kutoa shukurani, na kama kitu ukijui thamani yake huwezi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Ndio maana utaona leo kuna Waislamu wengi, lakini mambo wanayoyafanya yako kinyume na Uislamu. Wanajigambia majina yao ya Kiislamu, wanafurahia kwamba ni watoto wa Kiislamu, wamefurahi na hilo, lakini matendo yao ni matendo ya kikafiri. Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya watu hawa, alam tara ila alladhina badalu ni'mata Allahi kufra, waona wale watu ambao wamebadilisha neema waliopewa na Allah subhanahu wa ta'ala, badala ya kuihifadhi wao wakafanyia kufuru, wakamkufuru Allah subhanahu wa ta'ala, wa halu qaumahum dar albawar, na wakazipelekea familia zao na watu wao kuingia katika maangamio ya moto wa jahannam, wal iyad billah. Yote hii ni kwa nini? Kwa sababu ni watu hawajui thamani ya Uislamu waliokuwa nayo, na sisi tunawajibika kuijua thamani ya Uislamu. Na tumesema Uislamu na Sunna kwa sababu leo hii katika vitu ambavyo ni ghali, havina ni ghali katika maisha ya watu, havipatikani, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na unaposema Uislamu na sunna, mtu anauliza swali, mbona Mtume alikuwa hasemi Uislamu na sunna? Ilikuwa yatosha Mtume kusema Uislamu peke yake. Tayib, Waislamu waliokuwa na Mtume walijua hakuna Uislamu bila sunna, kama alivyosema Imam al-Barbahari rahimahullahu ta'ala, al-Islamu huwa sunna was-sunnatu hiya al-Islam.
Uislamu ni sunna na sunna ni Uislamu. Hivyo walikuwa hawaoni kwamba vitu hivi viwili vina infisal, vina upambanuzi katikati. Walijua ni kitu kimoja, kama ambavyo haikubaliki shahada moja, lazima iwe katika sehemu mbili, shahada ya la ilaha illa Allah, shahada ya Muhammadur Rasulullah. Pia haiwezekani wewe ukawa Muislamu alafu hutaki sunna, haiwezekani, muhali. Kwa nini uwe Muislamu na kwa nini uwe hupendi sunna? Kitu gani kinakuzuia wewe kujipamba na sunna ya mtume wako Muhammad sallallahu alayhi wasallam? Wa yaqulu Imam Malik rahimahullahu ta'ala, as-sunnatu mithlu safinati Nuh. Sunna ya mtume sallallahu alayhi wasallam ni mfano wa jahazi ya Nuhu alayhi salam, man rakibaha naja wa man takhallafa anha halak. Aliyepanda katika jahazi ya Nuhu alisalimika, na atakayepanda jahazi ya sunna pia atasalimika. Na aliyebakia nyuma katika jahazi ya Nuhu aliangamia, na atakayebakia nyuma katika jahazi ya sunna pia ataangamia. Iokoe nafsi yako na uokoe nafsi za familia yako. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini, ziokoeni nafsi zenu na muokoe familia zenu na moto wa Allah subhanahu wa ta'ala. Hakuna njia zaidi ya kuhakikisha watu wanatamasaki na Uislamu dhahiran wa batina, qawlan wa amalan. Watu wanashikamana na Uislamu nje ndani, kimaneno na kimatendo, na kujipamba na tabia za Kiislamu. Hii ndiyo itakuwa shukrani yetu sisi kwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya hii neema kubwa aliyotupatia, akatuchagua sisi kuwa ni katika Waislamu, na akatuhusia tusife ila tuhakikishe tunakufa tukiwa Waislamu. Hatuwezi kuthibiti katika tahakiki hiyo tukawa tunakufa tukiwa Waislamu wakati hatujui Uislamu wenyewe, na hakuna njia ya kujua ila ni watu kutenga muda wakakaa chini wakausoma Uislamu wao, wakajua namna ya kumwabudu Mola wao, na hii itakuwa sababu ya kuzipata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا باطلا باطلا وارزقنا اجتنابه، وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم.